Tunashukuru sana Muhammad Musa kwa kutusomea Qur'ani ya ufunguzi. Sasa ni zamu ya mwalimu wa madrasa upande wa wanaume Ustadhi Qasim, naomba uendelee na program.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Kasim Abdullah Bakar, ni mkurugenzi wa taasisi lakini vile vile ni mwalimu wa Madrasat Vimdat hapa. Na siku ya leo tutaonesha hapa ni namna gani asiyeona ana uwezo wa kujifunza Qur'an kwa hatua za awali. Kitabu ambacho nimeshika mkononi mwangu hii ni qaida ambayo anaitumia anayeona. Ndani yake mna maandishi asiyeona pia kama unavyoyaona hapa. Haya ndiyo ambayo yameandikwa katika kitabu ambacho yeye ameshika, na haya ndiyo ambayo anayeona ana uwezo wa kuyatumia kumfundishia yule ambaye asiyeona. Kwa kuanza kikawaida, ananiambia kwa ambaye anaanza kuna ukurasa wa kwanza unamsomesha mpaka ukurasa ambao amefika. Leo hii tayari kwa sababu nimekwisha msomesha, atanisomea ukurasa wa 11 na ukurasa wa 12 ambao tayari alikwisha soma, kwa nitamsikiliza hizi kurasa mbili. Naam. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafuatisha maandishi yangu na yeye atasoma ile maandishi ya asiona kwa namna ya kugusa. Naam, unaweza kuanza. Habari.
Alif fatha a, b fatha ba, t fatha ta, th fatha tha, jim fatha ja, h fatha ha, kh fatha kha, dal fatha da, dhal fatha dha, re fatha ra, z fatha za, sin fatha sa, shin fatha sha, sad fatha swa, dad fatha dha, twe fatha twa, dhe fatha dha, ain fatha a, ghain fatha gha, qaf fatha qa,
Hiyo ni fei.
f fatha fa, qaf fatha qa, kaf fatha ka, lam fatha la, mim fatha ma, nun fatha na, he fatha ha, waw fatha wa, hamza fatha a, ye fatha ya, ta marudhu fatha ta.
Huo ni ukurasa wa ngapi?
Wa 12.
12. Naam, sasa atasoma namna gani ana uwezo wa kuunganisha maneno baada ya kwamba amekwisha soma herufi na ile irabu ya fatha. Sasa kuna maneno ambayo atayaunganisha kwa kutumia irabu fatha. Naam, karibu.
Darasa, faradha, kataba, wazana, warada, dhahara, jamaa, khalaqa, akhadha,
Tena.
ahadha, thabata, fataha, shafa'a, wada'a, abada, abada, kasaba, dakhala, balagha, wajada, sajada, dhalama, hamala.
Tena. Naam, kwa hiyo hapo ukurasa wa 12 amekusha maliza, na namna hiyo hiyo wanavyosoma na wengine ambao wameanza kujifunza huu mwongozo. Kwa wanapomaliza kujifunza mwongozo na nikajiridhisha kwamba sasa tayari amekushaweza kusoma maneno vizuri, sasa ndo anahamia kwenye juzuu, na hapo ataanza kujifunza juzuu amma kuanzia na suratul Fatiha. Kwa hiyo sasa atakuja mwanafunzi mwingine kuja kutuonesha yule ambaye tayari amekusha maliza mwongozo na namna gani sasa ana uwezo wa kusoma Qur'ani mwanzo kabisa wa suratul Fatiha. Naam, Yusuf karibu. Yusuf sogea.
Hebu tafuta sote.
Basi.
Umeshafunguliwa kabisa.
Huu hapa ushafunguliwa kabisa, Sheikh Yusuf.
Ukurasa wa 43.
Kwa hiyo sasa anapotumia juzuu sasa sina haja tena mimi kuwa na mwongozo na bali na mimi nitatumia mashaf sasa ya kawaida, kwa sababu yeye tayari kuna maandishi yake na mimi nitatumia maandishi ya kawaida ya Qur'an kuangalia Na kumsikiliza. Kwa sababu tayari sura amekwisha isoma, nitamsikiliza na atakapomaliza nitamsomesha sura inayofuata. Kwa nitakapojihakikishia kwamba tayari amekushaweza, ndipo hapo namhamisha sura na kumpeleka sura nyingine. Kwa hiyo hii ni juzuu amma ambayo ni juzuu amma kwa kuanzia. Kwa anapomaliza hii anakamata tena, kwa sababu vitabu vya wasiona ni tofauti na hii. Unaona masafu yanayoona hii tayari imekamilika juzuu 30. Lakini hapo unapoona hapa pana juzuu moja tu, kitabu kizima hichi. Kukamilisha masafu moja, maana vitabu vinatakiwa viwe 30. Kwa hiyo ni tofauti yao hiyo. Hata ukikuta mfano kama kitabu ambacho amekishika ndugu yangu hapo, naomba hii sio masafu nzima. Humu unaweza kukuta mna juzuu tatu tu au mbili basi. Kwa ili vikamilike hivi vinatakiwa vipatikane labda 6, inategemea na machapisho.
Na vipo katika masoko vinapatikana na madukani,
Hapana, madukani havipatikani. Hivi vyote ambavyo tunavyo hapa tumeagiza kutoka South Africa, vingine tumeagiza kutoka Mombasa, na hivi hapa hivi vimetoka Oman.
vina gharama sana
Kitabu kimoja kwa hivi hapa ni $5 za Kimarekani, ya juzuu moja, hichi kimoja tu.
ya juzuu moja.
Naam. Hii hapa matiki. Naam. Kwa hiyo sasa nitamsikiliza Suratul Fatiha, ataisoma. Kwa hiyo atakapofuzu sasa ndo atakwenda sura nyingine. Ndio hivyo hivyo tunavyofanya kwa wanafunzi wengine. Naam, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
Naam. Anapokuwa tayari amekwisha maliza kuisoma, kwa sababu nilishamsomesha hii sura, tutaona sasa ni namna gani asiona kwa anayeona ana uwezo wa kumfundisha. Kwa hapa sasa atachukua juzuu na atafungua Suratun Nasi na nitamsomesha ili kuona ni namna gani na yeye anafuatisha vile ambavyo wewe unamsomesha. Kwa hiyo hii kwa anayeona jinsi ya kuigundua, nje inakuwa imeandikwa hapa kwamba ni juzuu ya 30. Kwa hiyo unachukua unampa. Ingawa kuna sehemu na yeye anagusa kutambua hii ni juzuu ya ngapi na hii ni sura gani.
Kwa hiyo wewe kama mwalimu huwezi kugusa ukaweza kusoma hizo zao
Vinginevyo huo umejifunza. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimezizoea zile za alif b t, zile na uwezo wa kuzitambua. Muda mwingine sina haja kukamata mwongozo, na uwezo wa kutizama tu na nikajua anasoma wapi na nikamkosoa kwenye kitabu chake mwenyewe.
kwenye kitabu chake.
Hiyo ni kutokana na kwamba nimezoea sasa kila siku nayaona, kwa napata kutambua hii ndio alifu, hii ndio b, t. Lakini hata anayeona vile vile na uwezo wa kujifunza na akafahamu vizuri tu. Naam. Suratun Nas.
Naam, nimeshafungua.
Nimeshafungua tayari. Kwa hiyo kwa humu Suratun Nas maana yake ipo chini, ni kama juzuu ya kawaida zilivyopangwa, nao ni vile vile zimepangwa kutoka chini kwenda juu, ni hivyo hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul a'udhu birabbin nas,
Qul a'udhu birabbin nas,
malikin nas,
malikin nas,
ilahin nas,
ilahin nas,
min sharril waswasil khannas,
min sharril waswasil khannas,
alladhi yuwaswisu fi sudurin nas,
alladhi yuwaswisu fi sudurin nas,
minal jinnati wan nas.
minal jinnati wan nas.
Naam.
Huo ni mfano wa namna gani asiyeona ana uwezo, una uwezo wa kumsomesha, na katika kama mnavyoona asiyeona anasoma vizuri zaidi ya anayeona. Ni mara chache, kwa sababu yeye anakusikiliza na anafuatisha. Kwa kwake inakuwa ni rahisi mno, ndio maana wanakwenda kwa haraka mno, wanamaliza kwa haraka mno, kwa sababu uelewa wao uko vizuri zaidi. Naam. Kwa hiyo nadhani hapa alipobaki sasa kuna wale ambao huwa tunawasomesha sura za mbele. Kwa mfano kuna ambao wanasoma Suratu Yasin kwa sasa hivi, ambayo kawaida huwa tunaisoma hiyo sura kila tunapofungua darasa. Kwa tunapofika tu wanafunzi darasani, basi tunaisoma Suratu Yasin. Na mpaka sasa hivi tumefika aya kama 5 hivi, tunakwenda taratibu.
Kwa hifadhi.
Hapana, hiyo ni kwa kusoma kawaida. Uzuri asiyeona yeye akisoma tu tayari imeshakaa kichwani. Kwa hiyo ukishamsomesha 5 zimekaa hizo. Wewe hata ukimaliza ile Yasini siku hiyo na yeye tayari Yasini nzima imekaa kichwani. Hayo ndio maajabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa hiyo wale wa Yasin watatusomea, ikiwemo na mwenyewe mwenyekiti wa taasisi yupo karibu eh?
Naam.
Mwenyekiti yupo bwana.
Yupo, na yeye ni miongoni mwa hao wanafunzi ambao wanasoma surati Yasin. Hiyo ni kwa sababu ya tunapofungua darasa letu hapa inabidi tufungue kwa surati Yasin na dua, ndipo tunaanza masomo yetu. Naam. Kwa hiyo wapo hapo. Unaweza kusogea mwenyekiti na wewe ili wakuone, wasije wakajua mwenyekiti naye hakai darasani.
Kwa hiyo hiyo anayoshika mwenyekiti ni Yasin tupu tu.
Humo zimo na sura nyingine.
Kuna nyingine. Ukurasa wangapi?
Kuna uzi huo umeweka hapo alama.
57.
Huo ni tofauti huo. Huo hapo hapo ulipofungua.
Hii kamba fupi sana.